Ikiwa mada yetu ni ile ile, nini hatima ya wabunifu wa vipaji binafsi Tanzania? Kwanza narejea kwamba au vijana wakurugenzi vijana hao tunapongeza sana hapo Dar es Salaam kwa shughuli wanayofanya walioanzisha hii, lakini tunaomba tena wawe na mapana zaidi, wa kufikiria kwa mapana zaidi, sio kuishia pale mitaani tu kwa wakaridhika. Ndio unaona wenzetu wenyewe wakianzisha kitu wanakuwa wanafikiria dunia ndio imemkaa kichwani, sio kuishia kwenye mtaa. Lakini hata hivyo ni juhudi nzuri zimeanza. Na kama mambo ya namna hii yakiendelezwa, nadhani mwisho wake itakuwa ni kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vya baadaye. Nchi yetu itaweza kunufaika na vizazi vingine vitaweza kunufaika. Kama mambo tunayotumia sasa hivi ni kwamba walioanzisha ni zamani, miaka 1700 na 1200 na, lakini mpaka leo hii ndio yanazidi. Wanachofanya ni kuboresha boresha kidogo, lakini maarifa ya mwanzo walianza wao. Haya, tunazidi kuendelea na kipindi chetu na mgeni wangu bado ni Mwalimu Tumaini Mnale ambaye ni mkufunzi Bunda TTC. Unaweza kushauri vipi kwa mfano hao vijana wakurugenzi wa Dar es Salaam? Unaweza kuwashauri vipi? Wewe ni mwalimu.
Ndio. Labda tu kitu ambacho ningependa kuwashauri vijana hawa kwa ubunifu ambao tayari wameshaanza nao ni kwamba kwanza waendelee kubuni zaidi vitu mbalimbali. Kwa sababu na pia waangalie kitu ambacho wao wanapendelea. Kwa mfano kuna yule mmoja anabuni sijui mbolea sijui gani. Kwa hiyo unaweza ukaenda mbele na kuna watu siku hizi wanafanya recycling ya huu uchafu. Kuna kampuni moja pia pale Dar wamefanya recycling ya uchafu mwingi sana, na hii imesaidia pia katika kuweka mazingira katika hali ya usafi.
Hali ya usafi.
Kwa hiyo ni ubunifu mmoja wapo ambao pia unakuwepo, lakini pia mimi ningependa kuwashauri kwamba pia waendelee pia kusoma, watafute maarifa zaidi, kuona wabunifu wengine waliokuwa wanabuni vitu vya namna hiyo, mara pengine walifanya nini, kwa sababu pia unapokuwa unapata maarifa inakusaidia katika kutengeneza shughuli zako. Kwa hiyo hii itawafanya waweze kwenda mbele zaidi na wasikatishwe tamaa na maneno ama kutokuona mafanikio moja kwa moja, sababu inawezekana wakataka labda moja kwa moja waone mafanikio yako pale, lakini ni mchakato. Kwa hiyo wanaweza kupata mafanikio baada ya miaka 5, miaka 2, miaka 4, lakini cha msingi ni kwamba waendelee kuthubutu, na hivyo wanapofanya tayari wameshakuwa fundisho kwa wengine. Lakini ningependa pia kusema Bwana Samadu ni kwamba katika ubunifu wa vipaji huu ukiangalia kabisa ndiyo sehemu ambayo kuna mafanikio makubwa. Watu wengi ambao wamefanikiwa, watu wengi ambao ni matajiri tuseme, ni watu ambao wamejihusisha na ubunifu binafsi katika nyanja mbalimbali. Kuna ubunifu katika nyanja za kibiashara, kuna ubunifu katika nyanja za sanaa, kuna ubunifu katika nyanja nyingi ambazo sio rasmi, sio za kusomea shuleni, sio za kufundishwa kwenye chuo. Na hii ndio maana kwa mfano kuna mwandishi mmoja wa vitabu Bwana Kiyosaki kule Marekani anaandika vitabu vya biashara. Yeye kuna kitabu aliandika analinganisha mtu ambaye amesoma sana akamuita poor daddy, alafu na mtu ambaye hajasoma sana lakini ni mbunifu akamuita rich daddy. Unaona, ni katika kuonyesha kwamba namna gani ambavyo mtu ambaye anabuni vitu binafsi ana nafasi kubwa zaidi ya mafanikio, kwa sababu kwanza unapokuwa unabuni vile vitu mitaani, ile pia ni elimu tosha. Unapobuni kitu ukakumana labda na obstacle, labda na changamoto, tayari pale utajifunza kitu.
Kipingamizi,
Kwa hiyo ni shule ambayo itakuwa ni shule ya kujifunza kwa vitendo, na kupitia shule hiyo utajikuta umeshatengeneza vitu vingi na umeshafanikiwa. Kwa hiyo tuwape changamoto hao ndugu zetu wasiwe wanasikitika kwamba eti mimi sikusoma, eti maana kuna vijana wengi pia wanaanza ubunifu lakini wanafika mara tena wanarubunika. Lakini bana hii kitu bana hamna bana, hapa nitakuwa nikasome nipate kazi. Hapana, wao waendelee hivyo hivyo na wanaweza wakapata mafanikio makubwa sana kupitia ubunifu huo. Hata viongozi bwana Samadu, hata viongozi kwa mfano ukiangalia si wengi waliokaa shule sana muda mrefu. Ni watu ambao wamefanya tu uongozi kwa kubuni, kwa kufanya tu, wakaonekana kwamba wanakosea hapa, wanafanikiwa hapa, lakini mwisho wa siku wakajikuta wameshakubalika na ile jamii. Lakini mtu aliyekaa zaidi shuleni pia naye pia akija kwenye mambo kama ubunifu haya ni vigumu sana kuweza kuexcel. Kwa hiyo ni washauri vijana wenzangu pale wakaze buti, wapambane, na kwa kweli wanaweza wakajikuta wamepata mafanikio makubwa sana kwenye kazi hiyo ya kwenye ubunifu huo ambao wanaofanya, na pia utakuwa na manufaa zaidi katika jamii yetu ya Kitanzania.
Na nadhani pia kitu kingine kuwe na tabia ya kuandika, kuweka kumbukumbu vitu kama hivi, maanake na wenyewe wao wanaandika. Siku moja tunakuja kuwasoma tunavyosoma wakina Galilei Galileo, wakina Isaac Newton hawa, wakina Armstrong hawa, na wenyewe tuweza kusoma na wengine wasome waweze kunufaika na maarifa yao.
Aha, wengine kina Thomas Edison. Ndio.
Na pia kufaulu kwa hawa kunasaidia katika kuunda ajira. Kwa hiyo inasaidia kupunguza tatizo la kazi.
La ajira.
Na kama tulivyoshauri pale, wawe na mawazo mapana ya sio kuishia pale mtaani, ni kwamba itakuwa imesaidia ajira, maanake itabidi wapate wafanyakazi wengi, waandike watu wengi kazi wa Tanzania. Tunauza maanake nchi hata za nje, made in Tanzania, made in Tanzania.
Kwa mfano Bwana Samadu umetolea mfano kwamba M-Pesa imebuniwa Kenya. Unaona kwamba kama Kenya wameweza kubuni na kuna teknolojia ambazo zimebuniwa katika nchi za Afrika, lakini zimefika mara zimepata umaarufu katika maeneo mengi, labda bara la Afrika zima ama katika mabara mengine. Kwa hiyo waone kabisa kwamba katika mazingira yao yale yale wanaweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa cha kitaifa na hata kuvuka nje ya mipaka ya taifa letu. Na nchi zingine pia walianza hivyo hivyo. Kumbuka kwa mfano bwana mmoja aliyekuwa ni kitabu anasema kwamba China kule au Korea wale waliendelea kwa sababu gani? Walikuwa wakimaliza shule wakirudi nyumbani ama labda mitaani ama vijijini, wanaweka vyeti, wanatundika vyeti kwenye ukuta, wanaanza kuchakalika, wanaanza kubuni, wanaanza kufanya kazi, wanaanza. Kwa hiyo hivyo ndivyo waliweza kupiga hatua na hadi wakafikia kwenye kuwa na vile viwanda vidogo vidogo, kwa sababu kule kuna viwanda vikubwa, lakini pia kuna viwanda vya watu tu binafsi, wanachukua teknolojia kwenye viwanda vile vikubwa, wanakuja wanatengeneza vitu vyao, vinakuja tena kuuzwa tena kwenye nchi hizi ambazo zinaendelea kwa bei ambazo zinakuwa ni nafuu. Kwa hiyo walianzia katika mahala pa kubuni vitu kama hivyo, lakini wakaenda mbali, wakafika mahala hawalimi, wana import chakula kutoka nje ya nchi, lakini wanabuni.
Je, Bwana Mnale, inakuwepo haja kwa mfano tunapokuwa tumefanikisha jambo lakini hatujafikia mwisho, ndio tumeanza kwa na mafanikio, kwanza kupiga baragumu dunia nzima, kujitangaza, kwa sababu naelewa wenzetu jambo kama ile hawapendi, hautapenda jambo kama ile hawatapenda mtu kabla tujahakikisha kabisa tumefikia, kuna kuwa na haja mwanzo kuanza kujishasha shasha, kujitangaza tangaza, au kwanza iwe ni mambo yetu sisi,
Yeah. Hawapendi. Iwe ndani kwa ndani, isitangazwe sana kwenda nje, kwa sababu kuna ushindani wa kibiashara. Na kama unajua hata wenzetu kule wanaficha teknolojia zao zingine katika utengenezaji wa baadhi ya vitu ili zisijulikane katika maeneo mengine, ili kuepuka ushindani wa kibiashara. Kwa hiyo pia ni lazima kuliwekea msisitizo kidogo.
Naam, Bwana au Mwalimu Tumaini Mnale ambaye ni mkufunzi Bunda TTC, nakushukuru sana kwa kushiriki katika Tuongee Asubuhi ya leo, ambapo mada yetu imekuwa nini hatima ya wabunifu wa vipaji binafsi Tanzania. Jina langu ni Samadu Hassan. Naona moja kwa moja twende Dar es Salaam kwake McDonald Molel ili waweze kukamilisha kipindi huko huko Dar es Salaam. Nao na wapongeza tena wakurugenzi vijana kwa kuweza kuonyesha bidii walioonyesha hadi sasa. Kwako Molel hapo Dar es Salaam.